Uzinduzi wa Bongo FM studio mpya kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
Future na hawajawahi kufeli kwenye matukio muhimu kama hayo.
Sasa hivi tumeshaachana na Tazara, tuko huko mjini.
Sawa.
Headmaster amefika huku naye kwa ajili ya kupiga naye story.
Jamani, tuendelee kusogea meza ya chakula huku, msogee huku.
Eh bwana, mambo vipi?
Karibuni.
Sio mazuri.
Msiri.
Kwa nini
Huwa siwezi kuhojiwa bila kuwa na content mate wangu.
Ndugu yangu, kwenye matukio naona pamoja na ukubwa wa foleni umefanikiwa.
umekuja na shemeji?
Content mate wangu.
Kwenye matukio muhimu hujawahi kufeli.
Shemeji
Sio ni hujawahi.
Content mate wangu.
Meza ile kule wewe unga tena hapo.
Yaani mtu ninayefanya naye content mara kwa mara.
kweli kweli, njoo shemeji, njoo
Si mkasema DJ Manywele ya kusema kuwa ni muda wa chakula. Habari ipo na imeshawafikia.
Umemwitaje?
tulia kwanza.
Ah, sawa.
Shemeji, mambo?
Poa.
Ah!
Dada yangu Salome Baptista, karibu tule.
Content mate.
Content mate.
Shemeji, mambo?
Poa.
Ah, la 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 la, umegundua nini hapo?
Nimegundua content mate.
Jamani, tuendelee kusogea meza ya chakula huku, tusogee kwenye meza ya chakula.
Anasema content mate, mimi nasema shemeji mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante.
Anahudumia eh?
Eh.
Ili utoke kama hivi at least chini ya shilingi ngapi hapa tayari ameweka.
Sasa inategemea.
Mwasupure,
Kama
Kwa mfano
meza ya chakula iko huku, tafadhali tuendelee
hivi hapa leo sijanunua.
leo imekuwa ni kawaida tu.
kusogea. Ndio,
Eh.
Leo hujampurura kabisa.
Eh.
Ila
Kanionea huruma.
karibu, tuendelee kusogea na chakula ni kingi tu, unaruhusiwa kurudia
ikiwa anataka kukupurura, akiwa unataka kumpurura.
400,000, 300,000.
na tunaruhusu hata kufunga uondoke nacho nyumbani kwa
Hiyo ni kwa siku.
Aina ya manake nywele ndo zinakulaga hela.
sababu ni kingi sana.
Hizi nywele.
Eh.
Mdogo wangu, uamini unakuwa wapi bana?
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa content mate wako?
Hii hadi kufunga ruksa.
Kitu ambacho mimi nakipenda kutoka kwa content mate wangu Sweet Baby, kwanza ni msikivu.
Au mpaka athibitishe International Super Brand Manager Paulina akisema ndio mtaamini.
Alafu ni multi talent.
Yaani msikivu kama mke.
Mnaamini mimi nadanganya?
Ya kama wife material.
Balozi Chacha Sinda, siku hivyo, yani kufunga ruksa.
Alafu ni multi talent. Yaani ana uwezo wa kucheza comedy, ana uwezo wa kupiga drama, yaani ana change situation zote anafanya.
Mzigo wa kutosha.
Yoyote ile anapita nayo.
Ya, hicho ndio kitu ambacho nakipenda sana.
Amzamboa, karibu tule.
Alafu ni ana spirit kubwa sana ya kufanya kazi.
Kitu ambacho
Aziza Kijola
haukipendi ukiwa kwenye starehe.
na umejipakulia minyama, sawa?
Kwenye starehe, mimi sio mtu wa starehe.
Yes.
Starehe aka
Mimi nimechagua kuwa wa mwisho kwa sababu wa mwisho yeye huwa haina ya kupakua
Kitu ambacho sikipendi ni taa. Taa? Taa sipendi kwa kweli, nisiwe muongo.
haupendi taa
pakua, wewe unavuta tu mzigo.
Sipendi taa.
ukiwa kwenye starehe,
Maana ukishakunywa bia mbili tatu, ule mwanga ukipiga machoni unalewa zaidi.
Nazareti Upendo, wewe umekuwa wa kwanza, shauri yako. Mimi wa mwisho manake siulizi, kwa sababu naamini kila mtu tayari, bado mimi tu.
au sio? Baada ya kuwa content mate inakuwa
Content creator.
Nafikiri Engineer bado unafahamu hiyo kitu.
umetisha sana. Bwana, nashukuru sana kwa kuja leo kwenye studio mpya.
Yeah.
Mmezionaje kwanza?
Yeah. Studio ziko classic. Ni studio ambazo tunasema ziko international.
Wanasema Miss Fine Irene, super photo designer muite Irene
Kwa hiyo tunaiona advance. Ukiangalia studio zilizokuwa kule mwanzo na hapa, unaona hizi za hapa zime advance zaidi.
Fauci.
Kwa hiyo investment inaonekana, quality inaonekana. Kwa hiyo hii inatafsiri kwamba management ya Bongo FM pamoja na wafanyakazi wote wa Bongo FM ni creators wakubwa sana. Wanakuja na mawazo ambayo yanaonekana yanaendeleza kitu, hayakidumazi kitu.
Ndio.
Yeah.
Tutarajie nini kwenu ninyi wawili
Yaani sisi tutarajie makubwa zaidi kwa content ambazo zinaelimisha ndo zitakuwa nyingi sana, lakini pia zinazoburudisha zitakuwepo, ila sisi tumeamua tujiweke katika engo ya kuelimisha sana, kwa sababu kila mmoja unamuona
kama yapi?
Ana Mwasoke tafadhali.
akilala akiamka ni mchekeshaji, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaona kuna engo ambayo haifanyiwi kazi ya elimu.
Sogea kwenye meza ya chakula. Umeshasogea?
Kwa hiyo watu wasikomee tu elimu kuipata shule au eti mpaka wameenda shule au wameenda kwenye seminar.
Lakini pia Haja Upupu naye apewe taarifa asogee kwenye meza ya chakula.
Kwa hiyo mimi nikaona it's better ni twist.
Naye kasogea.
Mimi na timu yangu tufanye kazi ambayo kazi yake kwenye jamii ina kitu ambayo jamii wanaweza wakaitumia kazi yetu kama malezi.
Ina maana bado mimi tu. Pierre Peter Lugembo, sogea meza ya chakula. Ana Kuambaza, mkurugenzi wa huduma za redio, sogea kwenye meza ya chakula.
Yaani kiasi kwamba mzazi anaweza akaona leo wiki hii sijakaa na mwanangu, akachukua ile clip akamtumia mwanae ili mlee.
Sawa sawa.
Yeah.
Nakushukuru.
Mkuu wa TBC FM
Sema neno moja.
Ah, watusubirie tunakuja, mambo mazuri yanazidi kuja.
Anastasia Wereli, tafadhali sogea kwenye
Ndio tunaanza.
Na lile jambo lenye kukusanya watu kwenye chakula cha pamoja.
meza ya chakula. Ni muda wa kusogea kwenye meza ya chakula tafadhali.
Inshallah linakuja.
Lutengano Cheo, mwambie na Chisaka wa JR asije
Bana fresh tu.
Na kijana wangu bana.
akasema DJ Manywele hakutoa taarifa.
Ndugu yangu Jo.
Njoo.
Sogea kwenye meza.
Ukute naye pia ni content creator.
Huyu ni comedian mkali sana.
Francis mzee wa Ujuma,
Sana.
Ni vile tu watu wanamchukulia kawaida.
sogea kwenye meza.
Yaani hawajampa bado jicho lile, lakini ni noma sana. Yaani nikikwambia moja ya makomedian ambao ni noma watakuja kuishika hii nchi ni huyu Nyorobi.
Naweza.
We.
Ya, ni noma sana.
Bro, mambo vipi?
Uko vizuri?
Ninawaza mimi.
Kabisa. Au sio? Wewe ni comedian?
Eh, comedian.
Au sio? Mbona anaanza kuhisi kama
Comedian.
Comedian mwenye kaweusi kakuteleza.
Kuteleza.
Jamani, tuendelee kusogea kwenye meza ya chakula.
wewe unaserereka. Au sio?
Eh.
Unaionaje industry?
Mjuaji, karibu sana meza ya chakula ndugu yangu mjuaji.
Wamekupokea, wanaona una kitu. Wewe unaionaje industry?
Karibu sana, karibu sana.
Kuna namna gani unaweza ukafanya na wewe ushine?
Mariamu wa Migomba, karibu sana, tusogee kwenye meza ya chakula.
Cha msingi tu ni kufanya kazi nzuri blaza, vitu vingi huwa ananishauri nifanye hichi nifanye hichi ili niweze kufikia malengo yangu, maana kila ninachotaka kufanya kitu lazima namshirikisha blaza, hivi hichi kitu nikikifanya kwa hii industry ilivyo itakuwa bama.
Si mkasema DJ Manywele ya kuleta taarifa.
Fanya hivyo mdogo wangu. Kwa ndo kama hivyo.
Mwasumpore, tafadhali tusogee kwenye meza ya chakula.
Au sio? Na unaona kabisa kuna jambo kubwa linakuja.
Mimi nimechagua kuwa wa mwisho, manake mzigo unaobaki wote unakuwa hauna maswali.
Sababu matumaini nayaona.
Au sio? Bilioni
Na kunyasa, sio na kusanya, na kunyasa.
bala haina noma. Mimi tumempokea na tutampeleka.
Kurudia hivyo,
Ya.
Tuletee mara kwa mara tuwe naye.
wanasema hata mara tano mzigo ni wa kutosha.
Sawa, yani mimi ndawasumbua.
Haina shida.
Ya.
Ah, shukrani.
Poa poa.
Ah. Asante shemeji. Karibu. Haya sasa.